Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif lutf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, siku ya Jumanne, kila mmoja aandike marehemu wake 10. Aje na marehemu wake 10, sawa? Tutafanya kisomo cha kuwarehemu ndugu zetu hao, kila mmoja kwa marehemu zake, na ukija pia na sadaka yako kwa ajili utoe kisomo kile na sadaka, sawa? Hauna, njoo na marehemu wako. Tutasoma dua ya kuwarehemu, lakini pia tutakuwa tuna dua maalum kwa ajili ya sisi wenyewe kwa kufunga darasa letu. Darasa letu tutaifunga siku ya Jumanne. Kwa hiyo tutakuwa tuna vitu viwili siku ya Jumanne. Tutakuwa tuna kisomo cha kuwarehemu ndugu zetu, lakini tutakuwa tuna dua ya kuhusiana na mambo yetu. Nadhani kila mtu ameelewa. Kwa kila mmoja aandike marehemu wake siku hiyo. Tutasoma kisomo cha kuwarehemu na tutakuwa tuna dua maalumu kwa ajili ya sisi wenyewe insha Allah, na kwa kufunga darasa. Nimeona nitangulize hivyo, naweza nikasahau. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendelea na uradi wa kuwasoma salafu na salih, na sasa tunamsoma Zaid ibn Haritha. Wa aimullah, Mtume anasema wa aimullah, ninamwapia Allah, laqad kana Zaid ibn Haritha khaliqa bil imara bil imra, namwapia Mwenyezi Mungu, kwa kweli Zaid ibn Harithi alikuwa khaliqa, anafaa, bil imra, kwa uongozi, au bil imara, kwa uongozi, kuwa kiongozi. Walaqad kana ahabba nasi ilayya, alikuwa ni katika watu wanaopendeka mno kwangu mimi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad akisema kumwambia Zaid ibn Haritha. Kwa hiyo tunasoma tarehe yake hiyo. Madat Su'da bintu Tha'labata tabtaghi ziyarata qaumiha Bani Ma'an. Su'da ambayo ndio mama wa Zaid ibn Haritha bintu Tha'laba, aliondoka mama huyu Su'da bintu Tha'laba tabtaghi ziyarata qaumiha, akikusudia ziara kutembelea ndugu zake Bani Ma'an, wa kabila la Bani Ma'an. Wakanat, na alikuwa mama huyu katika safari hiyo, tashabu ma'aha gulamaha Zaida na Harithata al-Ka'biyya, alisuhubiana na mwanaye kijana wake mwenye umri wa miaka 8, 7, 9, hajafika 10, Zaida bin Haritha al-Ka'bi katika safari hiyo. Fama kadat tahullu fi diyari qaumiha, alipokuwa bado kidogo afike katika miji ya watu wake huko watu wa kabila ya Bani Mani, hatta agharat alaihim khailu li Bani Qaini, akawa wamevamiwa na msafara au kikundi cha kabila la Bani Al-Qaini. Walikuwa wanaishi kijambazi jambazi tu kabla ya Uislamu, kuvamiana tu, kuuana, ilikuwa ndio maisha yao. Sasa mama huyu wakati uko njiani, hawajafika popote katika majumba hayo, tayari wametekwa. Fa akhadhu almala, wakachukua mali. Wastaqu al-ibla, na wakaziswaga ngamia. Wasabau dhararia, wakatekwa wanawake na watoto wadogo. Ndio maisha walikuwa wakiishi katika jahilia. Wakana fi jumlati man ihtamaluhu ma'ahu waladuha Zaid bin Haritha, jumla katika waliochukuliwa na kikosi kile cha ule msafara ilikuwa ni Zaid bin Haritha. Alikamatwa akawa ingiwa ameingia kwenye mateka. Tarehe inasema wakana Zaidun idhaka, wakati huo Zaidi alikuwa ghulaman saghira, ni kijana mdogo, yadhruju nahwa thaminati min umrihi, akiingia au akikaribia au akisogelea mfano wa miaka kama 8 hivi takriban katika umri wake. Faatau bihi suqa Ukadh, wale waliomteka wakampeleka katika soko la Maka pale linaitwa Ukadh, soko kubwa. Waaraduhu lilbai, wakamhudhurisha pale kwa ajili ya kupiga bei. Ndio ilikuwa mambo yao, wanaishi hivyo. Zaidi akauzwa, sio Zaidi Skymaster jamani, Zaid bin Harith. Salieni Mtume. Akapigwa bei. Fashtarahu thariyu min sadati Quraish, tajiri mmoja katika mabwana wa Quraish ndio akamnunua. Thariyu, tajiri au ghani. Huyo bwana anaitwa nani? Huwa Hakimu bin Hazami bin Khuwailid bi 400 dirham, kwa dirham 400 pesa za dhahabu. Akanunuliwa na huyu bwana. Washtara mahu taifata min alghilmani, lakini akawa amenunua na kikundi cha vijana wengine, sio huyo peke yake, sio Zaidi peke yake ibn Haritha. Waada bihim ila Makka, akawa ameenda nao mpaka Makka. Huyu bwana Hakimu aliporudi nyumbani, falamma arafat ammatuhu Khadija bint Khuwailid, alipokuwa shangazi yake ametambua kwamba huyu bwana amekuja bimiqdamihi, yani kwa kuja kwake nyumbani, zaratuhu musallimata alayhi, mama huyu Khadija alienda kumtembelea, murahibatan bihi, na akimkaribisha. Faqala laha, yule Hakim ibn Hazami akasema, ya ammatu, e shangazi, laqad ibta'tu min suqi Ukadh, nimenunua katika soko la Ukadh taifata min ghilman, kikundi cha vijana, Fakhtari ayya minhum tashainahu, chagua yoyote miongoni mwa hawa vijana umtakaye. Fahuwa hadiyatu laki, itakuwa ni zawadi kwako. Bi Khadija ambaye ndio mke wa Mtume kabla hapo hajaolewa. Fatafarrasat sayyidatu Khadijatu wujuha al-ilman, akafanya tafhis. Tafhisi ni kufanya vipimo, yani fatafarrasat sayyidatu Khadija, akaanza kukagua na kupekua pekua katika wale vijana, katika nyuso zao wanaangalia kila mmoja. Wakhtarat Zaida na Haritha, katika kuchagua chagua kwake akamchagua Ustadhi Zaid. Lima bada laha min alamati najabatihi, kwa yale aliyoyagundua yaliyodhihirika katika alama ya uwerevu na akili. Kuna mtoto ukimtizama katika uso unaona huyu ni mtoto ana jambo, ana akili, ana ufahamu huyu. Na kuna mwingine ukimtizama unamuona alama ya kusinzia sinzia. Na mara nyingi hivyo majina kina Zaid ni majina kwa kweli ana uchangamfu na ile akili ya kufikiria mbali. Mara nyingi majina haya kina Zaid. Hata ukitizama huyu kakaangu hapa, mimi kwa kweli ananipa ushauri wa mambo mengi mazuri. Unamwona ni mtu anawaza mbali. Jamani, majina yana athari. Majina yana nini? Nimechomekea hapa kwa maana ya kwamba majina yana nini? Yana athari. Haya. Ona mwita mtoto wako sogea tukae. Kweli jamani, tafuteni majina jamani mazuri. Yana natija. Wa madat bihi, mama huyu alienda kumsalimia ndugu yake, akawa ameondoka na Zaid kurudi naye nyumbani. Wa ma huwa illa qalilun, haikupita muda mrefu, hata tazawwajat Khadija bintu Khuwailid bin Muhammad bin Abdillah. Bi Khadija akawa ameolewa na Mtume. Kwa katika tarehe, wakati Bi Khadija anaolewa tayari Zaidi yuko na nani? Na Bi Khadija. Sawa sawa. Anasema fa aradat an tutrifahu wa tuhdia lahu. Mama Bi Khadija akataka kumpa Mtume zawadi. An tutrifahu, yani kuangalia zawadi, kitu kizuri cha kumpa, wa tuhdia lahu, na kumpa kama zawadi. Kwa tutrifahu pia ni zawadi, kutoa zawadi, zote ni maana zake. Falam tajid khairan min ghulamiha al-asir Zaid ibn Harithata fahadathu ilayhi, hakupata khairi zaidi katika cha kumpa isipokuwa mwanaye yule kijana wake ambao ndio alikuwa amemchagua, al-Asir al-Aziz, ndio alikuwa bora, ambao Zaid ibn Harith akawa amempa Mtume Muhammad. Yani Mtume alipomuoa Bi Khadija, moja kwa moja Mtume Bi Khadija alimchukua Zaid kumpa zawadi mume wake. Kwa wanawake si vibaya kutoa zawadi kwa nani? Waume zao. Yani wenyewe wanatakaga zawadi kutoka kwetu tu, na wenyewe hawajakatazwa. Bi Khadija kaonesha mfano hapa, alipoolewa tu akaona zawadi gani ampe Mtume, akachagua kijana mzuri mwerevu, akampa, nimekupa zawadi. Kwa Mtume akapewa zawadi kijana huyo. Haya, hiyo ndio ilikuwa maisha ya Zaidi kwa ufupi hapo. Tukiendelea, wa fima kana alghulamu almahdhudh yatakhallabu fi riayati Muhammad bin Abdillah, alipokuwa kijana mwenye kupata bahati. Kumbukeni hapa, wakati Mtume kamuoa Bi Khadija bado hajapewa bi'tha, hajapewa risala bado.
Nini? Risala. Mola akitaka kukupa neema, kachukuliwa kule, katekwa, kumbe anaenda kwenye nyumba ya nani? Kuna wakati mwingine misukosuko ndio sababu za kufanikiwa. Kuna mtu yeye akiona misukosuko anataka kukimbia. Usikimbie misukosuko, kwenye misukosuko ndio kwenye nini? Si ndio Mungu amesema fa inna ma'al usri yusra. Yaani mkiona umezongwa ndio wepesi uko karibu yake. Tizameni Nabiullahi Yusufu, misukosuko aliyopita, lakini alifikia wapi? Alienda kwenye neema. Kwa ni kuvumilia, sio kukimbia misukosuko. Sawa sawa. Hamna kheri inakuja kirahisi. Yaani ukute tu unakunywa tu chai ndio. Hapana. Tizameni Mola anasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Sasa fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Mwenyezi Mungu anasema nini hapa? Fa amma al-insan, kama nimeipatia aya hiyo, fa amma al-insanu idha mabtalahu, Mwenyezi Mungu anapotaka kumpa mtihani mwanadamu, Mola akitaka kumpa mtihani mwanadamu, Mola wake anafanya rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, Mola wake anamkirimu. Unaweza kupata cheo, ukapata nafasi, sawa sawa, ukaona hadhi fulani, wa na'amahu, na akafanyaje? Akamneemesha, sivyo? Ukawa na neema hizi, huku kukirimiwa, kupata nafasi fulani fulani na kupata neema fulani fulani, Mola anasema amekutangazia ni nini? Mtihani. Wanadamu wanasema fayaqulu rabbi akramani, Mungu amenipa, amenikirimu. Kumbe Mungu amekupa nini? Mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, sisi tutakujaribuni, tukikupeni kheri kwenu ni mtihani, na tukikupeni misukosuko na zote ni nini? Ni mitihani. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Yule ambaye Mola kamfinyia kidogo riziki yake inakuwa ya tabutabu, anaona mimi ndio Mungu kanitelekeza kabisa, Mungu hanijali, lini na mimi tatoboa kwenye maisha haya? Mbona wenzangu wanatoka mimi sitoki? Anaona kwamba yuko kwenye mtihani, kumbe na yeye Mungu yukampa nini? Ndio mtihani wake huo. Utasubiri. Na wewe tajiri ulioneemeshwa kwa cheo au kwa mali, Mola anaangalia hizo mali zako utazifanyia. Mtizameni Nabiullahi Suleimani katika surati Naml alipowaambia wale mawaziri wake, ya ayuhal malau ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, enyi mawaziri wangu, nani ataniletea kiti cha Balqis binti Shaiba kutoka kule Yemen katika mji wa Saba kabla yeye ajaje hapa amesilimu amri. Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inna alayhi laqawiyyun amin. Afriti katika majini akasimama akasema, mimi hapa, yani mimi ni mwaminifu tena nina nguvu, naenda kukibeba kile kiti sasa hivi nakuletea hapa kabla hujamaliza hujanyanyuka hapa. Nabii Suleiman akaona kama jamaa anachelewa, na hamna mwingine mwenye spidi zaidi. Waqala alladhi indahu min ilmi alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfak falamma ra'ahu mustaqirra indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Bwana mmoja katika waliopewa elimu ya kitabu alikuwa na jina, ana siri ya ile asmaullah ismul a'zam, ambao wengi wanachuoni wanasema ni ile ya Hayyu ya Qayyum. Ukitumia hii kusema ya Hayyu ya Qayyum, hii ina siri kubwa sana kwa kujibisha dua, lakini na mambo yako kuwa kun fire, lakini ndio uwe na ikhlasi. Sasa sio si ngoja nijaribu sasa, nilimsikia ustaz maana zinamtwagwa hizo ustaz amesema pale, ukitumia ya Hayyu ya Qayyum mambo yako yanakuwa kun fayakun. Usiseme ukiwa na shaka, kuwa na yakini. Kwa hiyo wanachuoni wengi wanasema ya Hayyu ya Qayyum ndio ismul a'zam. Ukiomba kupitia Hiyo unajibika. Wengine wamesema ni ile ismu jalal Allah, qul ud'u Allah au ud'u Rahman. Sawa, hayo majina nimesema ni katika ile ismul azam, moja katika haya tunasema. Kwa hiyo ukiomba Mwenyezi Mungu anafanyaje? Sasa yule bwana yule alipiga tu hiyo kiti, muda huo huo kufumba na kufumbua, yani macho hayaja kopi hazijacheza, kiti kimefika. Nabii Suleimani alipoona vile akasema hadha min fadli rabbi. So, hakusema hii ni elimu yangu, akasema hizi ni fadhila za nani? Za Mola wangu. Ehe, liyabluwani aashkur am akfur. Hapa ananipa mtihani kunijaribu, nitashukuru ama nitakufuru. Kwa hiyo ukipewa neema ujue ni katika mambo mawili, unaangaliwa utashukuru ama utafanyaje? Utakufuru. Wangapi wakipata neema wanakufuru? Fa amma al-insan kalla inna al-insana la yatgha an ra'ahu istaghna, kwamba mwanadamu akijiona kwamba anajiwezaweza kubadilisha mboga, basi ni mabega anakwenda juu namna hiyo. Utamsema nini? Na hela jeuri, kibri, dharau, wengine wote hawafai, yeye tu, kwa sababu kajiona yeye kama yeye kwamba amejiweza. Kumbe ya ayuha nnasu antum fuqara ala Allah. Sisi sote ni mafakiri mbele ya nani? Insha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Akitaka anatuondosha sote na analeta viumbe vingine. Kwa hiyo kwa kweli ni hali kama hiyo. Anasema wa fima kana ghulamu almahfuz, wakati kijana huyo mwenye kupata bahati, yataqallabu fi riayati Muhammad bin Abdullah, anageuka geuka katika usimamizi na uangalizi wa Mtume Muhammad bin Abdullah, wayahdha bikarimi suhbatihi, na akistamta akiburudika kwa ukarimu wa uwepo pamoja na Mtume Muhammad, kule kuwa usuhba na Mtume, wayanamu bijamili khilalihi, na akineemeka kwa uzuri wa tabia zake na mambo yake Mtume maalumu katika shamali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipata neema, alikuwa hajui yeye katekwa, kauzwa, lakini kaangukia kwenye mikono ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa wakati mwingine jamani, kwenye matatizo ndio kwenye mafanikio. Jana tulisoma hapa kwamba pepo imezingirwa vitu vya kero. Huwezi kufikia mafanikio bila kupita katika tabu. Tuko pamoja jamani? Haya. Kanat ummuhu almafju'atu bifaqdihi la tarqa'u laha abra. Kanat ummuhu almafju'a, alikuwa mama yake Zaid ibn Haritha ni mwenye kulilia maumivu kwa huzuni, anasikitika, anaumia, bifaqdihi, kwa kumkosa kwake mwanaye, kwa sababu mama alibaki wakati wanapitia pitia, Zaid akasombwa, mama akasalimika. La tarqa'u laha abra, machozi hayakauki, mama ule muda wote analia. Wala tahda'u laha lawa, yani la tatawaqaf laha, hasimami, yani hatulizani katika ile lawa, yale mapenzi yanavyomchukua ya kumwaza mtoto wake. Wala yatmainu laha jambu, ubavu hautulii, kwa maana halali usiku, anamuwaza mtoto wake Zaid ibn al-Haritha. Wa kana yaziduha asa ala asaha, yalikuwa kwake yeye inaongezeka huzuni na masikitiko juu ya masikitiko. Annaha la taarifu, ya kwamba mama huyo yeye hajui, ahayu huwa fatarjuahu am mayitun fatayasa minhu, je, Hai, amtaraji kwamba ipo siku utaonana na mwanangu, am mayitun, au ni maiti amefariki, fatai asaminu, ili amkatie matumaini ya tamaa kwamba mwanangu kashakufa, hajui akae kwenye fungo gani, mwanaye yuko hai au mwanaye amefariki. Sasa hii ya hayu ya qayumu hii, moja katika siri yake ni kurejesha kitu ambacho kilichopotea. Hata kama umepotelewa vitu au mtu kapotea, unaisoma hiyo ya hayu ukiwa na ikhlasi, lakini ni katika majina ya kuvuta kitu kile ambacho hakipo ukirejesha, sio uganga. Anaweza kufundisha dua, asmaul husna hizo, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, majina yake Mwenyezi Mungu tuyaombe. Na sisi siku ya kufunga hapa tunasoma ile dua ya dua Jawshanil Kabir hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Siku ya Jumanne tunafunga dua yetu, kikao chetu tunasoma dua hiyo inshallah. Mwenyezi Mungu atupe uhai tufike kilichokuhusu. Kila mtu mwenye nia yake inshallah ataweka. Mzee Darwish atatuletea chitezo na ubani, tafanya dua yetu hapa. Dunia sasa mpaka mtu ataomba dalili ya ubani. Zipo. Kwa hiyo dua haiwezi kwenda hiyo mpaka ubani uchomwe. Zipo dalili. Kinachokusudiwa ni harufu nzuri, na harufu nzuri kunukiza mahala ni sunna na maelekezo ya Mtume. Kuna mama mmoja alifariki, na kazi yake alikuwa ni kufukiza ubani kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale sahaba wakachukulia ni jambo la kawaida, yule mama akafariki akazikwa usiku. Mtume anakuja kuuliza, mbona sisikia harufu ya msikitini hapa na nzuri? Sema yule mama alikufa. Mlizarau jambo lake lile la kufukiza ubani msikitini, lile jambo kubwa, lile jambo kwa sisi ni sunna kufukiza msikitini, kwa tunafukiza. Tuendelee. Anasema amma abuhu, ama baba yake, fa akhadha yataharrahu fi kulli ardi, alikuwa akifanya kazi ya kumtafuta, yataharrahu, yani kumpeleleza na kumchunguza katika kila ardhi, kwa maana kila maeneo yanayoishi watu. Wayusailu anhu kulla rakbin, na alikuwa akimuulizia kila msafara anaokutana nao, jamani, wapi mwanangu mmemuona? Wayasughu haninahu ilayhi shi'ra, wayasughu, na alikuwa akitoa swigha za matamshi ya kimashairi. Haninahu, akionyesha ile shauqahu ilayhi, shauku yake kwa mwanaye, shi'ra, akiimba mashairi, hazinan, kwa kuonesha ile huzuni yake. Tatafattaru lahu al-akbadu, ambapo mashairi yale ukiyasikia yanakaribia kuchana maini. Haithu yakulu, pale alipokuwa akisema katika beti zake hizi, bakaitu ala zaidi walam adri ma fa'al ahayyu fayurja am ata dunahu al-ajal fawallahi ma adri wa inni lasail aghalaka ba'di sahlu am ghalaka aljabal tudhakkirunihi ash-shamsu 'inda tulu'iha wa ta'ridu dhikrahu idha idh gharbuha afal sa'umilu nafsa al-'insi fil ardi jahida wala as'amu tatwafa au tas'ama al-ibil. Ingekuwa tuko darasani tungekaa tukaanza kutizama wazni hizi na nini na nini na nini, lakini sio, tunazitafsiri kama zilivyoandikwa hapa. Anasema bakaitu ala Zaidi, namlilia Zaidi, babake anatunga mashairi, anasema walam adri ma faal, sijui ni kitu gani kimechokutwa, kwa amefanywa nini huko Zaidi huko aliko. Ahayun fayurja, je, hivi yuko hai nitaraji uhai wake kwa siku taonana naye? Am ata dunahu alajal, au amefikiwa na kifo huko aliko. Fa wallahi, ninamwapa Mwenyezi Mungu, ma adri, hata sitambui, Wa inni lasailu, na mimi nitaendelea kuuliza kila mahala, nitakuwa naenda nauliza, jamani, nimemuona wapi mtoto wangu? Aghalaka ba'di sahlu, je, ameporwa na ardhul mustawiya, yani sahlu ni ardhi hii iliyokaa sawa kama ya kwetu Shinyanga. Am ghalaka aljabal, ama ameporwa na kutekwa na kuibiwa na majabali. Sheria tudhakirunihi shamsu inda tuluiha, jua hili kila linapochomoza linalikumbusha mwanangu. Wataridhu dhikrahu, na linaniletea ukumbusho wa kumkumbuka mwanangu. Idha gharbuha athal, pindi jua linapozama na nyota kupotea au jua kuzama kupotea. Anasema saumilu nassa al-isi, nitamfanyisha kazi ngamia wangu. Nassa al-isi maana yake anakusudia nassa aljamalu, al-isi ni mgongo wa farasi, ule mgongo ule farasi, au inaweza kuwa al-isi ni farasi, nasi ikawa mgongo ule mnyama wake. Fil ardhi, katika ardhi, kwa maana tamtumikisha, kwa maana atakuwa nampanda ngamia wangu, natembea naye huku na kule, jahida, kwa kufanya juhudi. Wala asamu, na wala sitokata tamaa, sitochoka. Tatwafa, kuzunguka. Amtasama alibil, sivyo ngamia mwenyewe ndio achoke, lakini mimi sitochoka kumtafuta mwanangu. Hayati, katika maisha yangu, au taati alayya maniyati, au na mimi kifo kinikute ilikuwa namtafuta mtoto wangu. Fakullu mri'i fani, kwani kila mtu ni mwenye kufa. Wa in gharrahu al-amal, hata kama atadanganywa na matumaini ya muda mrefu. Katu mimi nipo hupo, kumebakiza siku chache. Haya ndio mashairi alikuwa akiyaimba baba wa Zaid ibn al-Harith. Niyarudie? Nimesema siku darasa, tungekaa hapa tungeanza kuandika ametumia fani gani hapa nini nini, lakini sasa tuna tafsiri karirini. Bakaitu ala Zaidi, namlilia Zaid, walam adri ma faal, na sijui ni kitu gani kimechomkuta. Ma faal ni kitu gani kimechomkuta au amefanywa nini. Ahayu, je, hivi yuko hai? Fayurja, ili nitaraji kwa siku takutana naye. Am atadunahu alajal, au amefikiwa na kifo, amekufa. Alajal mauti. Fa wallahi ma adri, namuomba Mola hata sitambui. Wa inni lasail, lakini mimi nitaendelea kuuliza tu, kumuulizia mwanangu, tukikutana huku kijiji hichi na kile. Aghalaka ba'di sahlu, je, hivi mwanangu baada ya yeye kupotea ameibiwa, ameshambuliwa, kachukuliwa, kaporwa. Sahali anakusudia ni sahali ni ardhi ambayo iliyolingana, ardhi mustawiya. Am aghalaka aljabal, au ameporwa na kutekwa au kuibiwa na majabali, yani labda kafia kwenye mabonde au kafia kwenye majabali, ndio anakusudia. Tudhakiruni shamsu, jua linalikumbusha kuhusu mwanangu, inda tuluiha, pindi linapochomoza asubuhi. Wa ta'ridhu dhikrahu, lakini linaniletea ukumbusho wa kumkumbusha mtoto huyo, idha gharbuha al-afal, pindi linapoenda kuzama ile jua. Saumilu nassa, nitamtwalisha kazi ngamia, nassa ngamia, alisi, kwa kupanda mgongoni mwake. Sasa zote hizo zinatumika. Tumesema nassa inaweza kuwa ni mgongo ndio wenyewe wa ngamia ule mfano wa mnyama, au alisi ikawa ndio ngamia mwenyewe, wala haina neno mashairi yani. Fil ardi jahida, katika ardhi nikiwa nafanya juhudi ya kwenda kule na huku na kule. Wala asamu tatwafa, na wala sitokata tamaa, sitochoka kuzunguka zunguka katika kumtafuta. Au tasama alibilu, au labda achoke ngamia. Mimi sitochoka kumtafuta mtoto wangu. Hayati ya katika maisha yangu. Au taati alayya maniyati, au kinifikie kifo. Fa kullu mri'i fan, kwani kila mtu ni mwenye kufa. Wa in gharrahu al-amal, hata kama atadanganywa na matumaini ya muda mrefu. Nirudie tayari. Wa fi mausimi min mawasimi alhajj, katika msimu miongoni mwa misimu ya hija, qasada albayt alharama, walikwenda katika Baitul Haram nafaru, kipote cha watu, min qaumi Zaidi, inayotokana na watu wa Zaidi huko kwenye kijiji chao. Wa fima kanu yatufuna bilbaiti alatiqi, wakati wanazunguka zunguka na kutufu katika nyumba ile kongwe Baitul Atiq, na kusudiwa Kaaba. Idhahum bizaidi wajhan liwajhi, kidogo wanaonana na Zaidi uso kwa uso. Faarafuhu, wakamtambua kwamba ndio yule Zaidi aliyoporwa. Wa arafahum, naye Zaidi aliwatambua. Wasaaluhu wasaalahu, wakamuuliza naye akawa anauliza, wanaulizana, wewe ndio Zaidi, ndio mimi na hivi. Walamma qadaw manasikahum, walipomaliza, ilipofika wakati wale jamaa wamemaliza ibada zao, waadu ila diyarihim, waliporudi katika majumba yao, akhbaru Harithata bima raau wa haddathuhu bima sami'u, wakaenda kumuona mzee Harith, wakamweleza yale walioyaona na wakamzungumzia yale walioyasikia. Anasema mzee Harith baada ya kupokea taarifa hizo, fama asraa an aadda Harithatu rahilatan, alifanyiza haraka mno kuandaa mzee Harith mnyama wake kwa ajili ya kumfuata mwanaye. Wahamala min almali ma yafdi bihi, na akakusanya katika mali ambayo inaweza kumgomboa mwanaye. Faldhata alkabidi, ambayo alikuwa ni kipande cha ini lake. Hapo weka nani lamu hiyo, wekeni sakna, inafuata hapo, wekeni sakna ndio sawa, itakuwa mashiko. Wa qurrata alaini, ambayo na tulizo la moyo wake au jicho lake. Wasahiba mahu akhahu Kaaba, akaambatana naye ndugu yake Kaaba. Wantalaqa ma, wakaondoka pamoja. Yughithani sayr, wakifanyiza haraka mwendo wa spidi, nahwa Makka, kuendelea kwenda kule Makka. Falamma balaghaha dakhala ala Muhammadin bin Abdillah wa qala lahu, walipofika katika mji wa Maka wakaingia mpaka kwa Mtume Muhammad, kwa sababu walishapewa kila kitu kwamba huyu bwana anaishi kwa Mtume, kwa bwana Muhammad. Kwa hiyo mkienda kule mtakuta. Wakati huu jamani, Zaidi anaishi na Mtume Muhammad, bado mtume hajapewa nini? Utume. Kuna kitu hapa nataka tujifunze. Haya, wakaingia mpaka mle ndani, wakasema yabna Abdul Muttalib, antum jiranullah, enyi watoto au mtoto wa Abdul Muttalib, nyinyi ni jirani na Mwenyezi Mungu. Antum jiranullah, nakusudia pale Maka. Tafukuna laani, kazi yenu nyinyi ni kuwafungua wenye shida, kwa maana kuwasaidia. Watutimuna aljai'a, na nyie kazi yenu tunawajueni ni watu wa kheri, mnawalishiriza wenye njaa. Watughithuna almalhufa, mnampa uokovu mwenye tabu, mwenye kutaka kuokolewa, mwenye shida. Malhufu, mtu mwenye msukosuko, mnampa msaada. Waqad jiinaka fi ibnina alladhi indak, sisi tumekuijia kunako mtoto wetu aliyo kwako ulionaye hapa. Wahamalna ilaika min almali ma yafi bihi, na tumebeba kukuletea pesa ambazo mali zitazotosha kabisa kumgomboa mtoto wetu. Famnun alaina, tunaomba utufanyie ihsani, utukubalie, kwa sababu ana khiari kuwapa ama kuto kuwapa. Famnun alaina, tufanyie ihsani sisi. Wafadihi lana bima tashau, Na ututajie sisi fidia unayoitaka, tuko tayari sisi kuitoa. Almuhimu sisi mtoto wetu abaki huru. Faqala Muhammad, Mtume akasema, Bwana Muhammad, wa man ibnukuma alladhi ta'niyani, ni nani mtoto wenu mnaomkusudia? Faqala, wakasema, ghulamuka Zaid ibn Haritha, ni yule kijana wako ulionaye Zaid ibn Haritha. Faqala, Mtume akasema, wa hal lakuma fima huwa khairu min alfida, je, nisikuonesheni njia iliyo bora kwenu nyinyi kuliko hiyo kutoa fidia ya kumkomboa mtoto wenu? Faqala wama huwa? Faqala, wakasema wawili, wama huwa, ni ipi hiyo njia zaidi ya kutoa pesa kumkomboa? Faqala, Mtume akasema, ad'uhu lakum, mimi takuitieni huyu mtoto hapa. Fakhayiruhu baini wa bainakum, mimi nitampa khiari achague, akuchagueni nyinyi wazazi wake au anichague mimi. Fa in ikhtarakum, ikiwa atakuchagueni nyinyi, fahuwa lakum bighairi mali, bila kunipa chochote nitakupeni, nendeni naye akikuchagueni nyinyi. Wa in ikhtarani, akiwa atanichagua mimi, fama ana wallahi billadhi yarghabu amman yakhtaru, na mwapa Mungu sitomchukia yule ambaye alionichagua, nitakuwa naye. Akaitwa Zaid. Jamani, sio Zaid Sky Master. Faqala, akasema, faqala, wakasema wawili, Harith na ndugu yake, laqad ansafta wa balaghta fil insaf, umefanya uadilifu na umekwenda mno katika kufanya uadilifu. Fadaa Muhammad Zaida waqala, Mtume akamwita Zaid akamwambia, man hadhani, hawa ni wakina nani? Qala, Zaidi akasema, hadha abi Haritha ibn Shurahil wa hadha ammi Ka'b, huyu ni baba yangu Haritha na huyu ni ami yangu babangu mdogo. Faqala, Mtume akasema, qad khayyartuka in shi'ta madaita ma'ahuma wa in shi'ta aqamta ma'i, mimi nimekupa khiari hawa hapa mbele wazazi wako, chagua, ukitaka nenda nao, uko huru, ukitaka baki na mimi. Faqala fi ghairi ibtai wala taraddudi, akasema bila kuleta uzito wala kubabaika babaika, bal uqimu ma'aka, mimi nakaa na wewe tu. Hivyo ushaona wapi mtoto akikataa wazazi wake wakati alikuwa kule? Aha, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tabia ya Mtume, tabia ya nani jamani? Wakati huo kabla hajapewa nini risala. Tuko pamoja? Mnakumbuka katika kisa cha Anas, wakati anaagizwa na Mtume, akafika njiani akakuta watoto wenzake akaanza kucheza. Tunakumbuka tulisoma. Haya ndio maisha ya Mtume alipokuwa akikaa na watu. Yaani zile tabia mtoto zinamuathiri, hapendi, hatamani kukaa mbali. Hivi sisi jamani, watoto zetu tunaishi nao vipi manyumbani? Tuambiane ukweli. Ukifika tu kimya, hata walikuwa wanacheza hao na nini, yaani unafikiri kama vile panya walikuwa wanacheza ukumbini, afu nyau kaingia ukumbini, panya wote kwenye mashimo. Watoto hawana raha na wazazi wao. Maisha gani haya? Kweli kuna wakati onyesha ukali pale mtoto kidogo anapokuwa yuko tofauti, lakini hebu mpe basi mtoto ahisi ana mzazi, anaweza kukaa naye akacheka naye akaongea naye. Jamani, kwenye majumba yetu tunaishi hivyo na watoto? Wallahi, wapo watoto wanatamani wakaishi kwa majirani kuliko kuishi kwao. Wapo watoto wanatamani wakaishi kwa majirani kuliko kuishi kwao. Baba ni pilipili, mama ni pilipili, wanawasha hao, hapana dogo. Sawa sawa. Basi hebu wazazi tuwe wakali pale ambapo panapostahiki.
Na tutumie nasaha sana kuwaambia watoto wetu. Hebu tizameni, tuingize kidogo hapa kichwani. Surati Luqman. Mzee Luqman vipi alipokuwa akimuhusia mwanaye? Kama nitaipata hapa haraka haraka. Tizameni nasaha za mzee Luqman. Tizameni namna gani tuishi wazazi, namna gani tuishi na watoto zetu, sio kuwaka tu. Mola anasema walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru linafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Mola alimpa Luqmani hikma. Mimi nachukua kipande hichi kwa maana kwamba hebu hizi familia zetu tuishi nazo kwa hikma. Ukali na kupiga sio ndio njia pekee ya kulea hiyo. Hapana, hebu busara itawale zaidi kuliko matusi pale nyumbani. Kuna wazazi wana matusi kuwatukana watoto wao mpaka unashangaa, na mtoto anarithi yale matusi. Ukisikia anawatukana wenzake kule mitaani, kumbe ni yale matusi yale yale yanayotukana na mamake na babake. Ni ajabu kabisa. Hebu tutumie hikma. Tizameni hikma gani aliyopewa mzee Luqman. Anasema wa idh qala Luqmanu libnihi, ni pale Luqmani alipokuwa anakaa na mwanaye, wa huwa yaidhuhu, akiwa anampa mauidha. Jibashirie wewe mzazi nyumbani, mama, baba, yaani hayo matusi ulionayo. Maana kuna wengine matusi wazazi wanaona ndio mawaidha kwa watoto zao, yaani wamechukua yale matusi ndio sehemu ya mawaidha. Luqmani alikuwa akimpa mawaidha wanaye. Wewe umeshakaa na watoto wako nyumbani na ukawa unawapa mawaidha. Wewe mwenyewe kutwa nzima unasikiliza nyimbo kwenye TV yako, utasikiliza mawaidha, utampa mtoto wako mawaidha? Wewe mwenyewe mawaidha huyataki kuyasikia. Ni taarabu, miziki, filamu ndio unazozijua wewe. Kumbe hao watoto wanatakiwa wapewe mawaidha. Kaa naye uanze kumpa nasaha. Tizama Luqman anamwambia, ya bunayya la tushrik billah. Cha kwanza shirki, na ndio zimetawala kwenye majumba yetu. Unakiona kitoto kidogo kinajua mambo ya ajabu ajabu, kumbe ni mle ndani wazazi, yaani wana mambo ya shirki shirki tu, shirki shirki. Yaani mpaka mtoto mdogo unashangaa akisikia nyau analikirajua atakuwa mchawi huyo. Kwa nini? Yaani akisikia nyau ameshuka juu ya nyumba, mtoto atakuwa mchawi huyo. Kwa nini? Yaani kwa maana kwamba mle nyumbani maneno yanatembea mle ni mambo ambayo sio ya dini, sio ya nasaha, mambo ya tauhidi na nini, ni mambo ya shirki shirki. Mzee Luqman anamwambia ya bunayya la tushiriki billah, mwanangu usimshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhambi kubwa, ni kiza. Je, watoto wetu tunawakemea kuhusu shirki? Ya bunayya la tushirki billah inna shirka la dhulmun adhim wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu, hiyo naihama usia unaendelea. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'uhuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya, kwamba hata kama wazazi wako watakulazimisha kufanya shirki usiwatii, lakini lazima uishi nao vizuri. Usiwatii, lakini sharti uendelee kuishi nao vizuri. Hapa kuna somo kubwa, hatuko kwenye masuala ya tafsiri ya Qur'an, lakini tuendelee. Ya bunayya, ewe mwanangu, innaha in taku mithqala habati min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Usia unaendelea, mwanangu, ukifanya jambo la kheri dogo au kubwa, uwe sehemu ya kujificha, uwe sehemu ya wazi, umejificha hata pangoni kule, siku ya Kiyama Mola ataleta kile kitu na atakuonesha hapa ulichokifanya. Baba anamuhusia mtoto wake, Wajue kumwogopa Allah. Ukifanya dhambi kwa siri, kwa dhahiri, uwe mjini uwe porini, Mola atadhihirisha hiyo siku ya Kiyama. Usia huo, tumwogope Mola sehemu yoyote tutapokuwepo. Ittaqillaha haithuma ya bunayya aqimis salata wa amru bil ma'ruf, mwanangu amrisha sala, simamisha sala na waamrishe mema. Haya ndio maneno ya kuwahusia watoto wetu majumbani, tuwaamrishe sala, watende mema, wanha anil munkar, na wakataze mabaya, wasbir ala ma asabak, kuwaeleza kwamba duniani huwezi kuishi tu mtiririko, lazima utakutana na misukosuko mbalimbali, vumilia yatakayokukuta, sio mwepesi tu. Ukipata msukosuko kidogo unaingia kwenye matatizo ya kumkatia tamaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vumilia, inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ndio mambo ya kuazimia katika mambo. Wala tusair khaddaka linnas, usiwadharau watu. Wala tamshi fil ardi marha, usitembee na kuishi katika dunia iko kujiachia na kuringa. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hapendi mwenye kujigamba, mwenye kujifahari. Hizi zote ni nasaha. Wazazi tunaelekezwa kwenye Qur'an, tuwache matusi, kuwatukana watoto matusi ya laana, tuwape nasaha. Ndio Qur'an imetueleza hivyo. Waqsid fi mashika waghdib min sautik, emlingana katika kutembea kwako na sauti yako ishushe, usi mtu akupayuka payuka, yani mtu wa bongo flava. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, kupayuka payuka sauti zisizokuwa na maana, unafananishwa na punda, yani unafananishwa huko. Yale watu wale, kuna watu wale kumsifu Mungu, kumsifu Mtume kwa kaswaidi, lakini hao wengine wote sauti zao zimefananishwa vile wanapopayuka payuka na mapunda. Hatuko katika kufasiri Qur'an, tumegusia vinukta, lakini tunachokusudia wazazi tuache matusi, tukae na watoto wetu tuwape nasaha za dini. Kwa hiyo tunamwona Zaid ibn al-Haritha akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaacha wazazi. Faqala abuhu, baba yake akasema, waihaka ya Zaid, wewe Zaid unasema nini wewe? Atakhtaru al-ubudiyya ala abika wa ummika, unachagua utumwa unamwacha baba yako na mama yako. Faqala, akasema Zaid, inni raaitu min hadha rajuli, inni raaitu min hadha rajuli shay'a wama ana billadhi yufariquhu abada, mimi nimeona kwa mtu huyu, yani kwa Bwana Muhammad, mambo ambayo sijaona kabisa, na mimi siko tayari kutengana naye. Wama ana billadhi yufariquhu abada, na mimi siko katika mtu ambaye atautengana na mtume huyu kabisa kwa tabia zake. Nini maana yake? Tabia ndio zinawavuta watu. Ukiwa na tabia nzuri watu watakusogelea, sivyo? Ukiwa na tabia mbaya watu watafanyeje? Watakaa mbali na wewe. Na hii ndiyo sira ya watawala na viongozi, ni lazima wawe karibu na watu na waoneshe tabia nzuri kwa watu, ili watu wawafanyeje? Wawafuate. Anasema falamma raa Muhammadu min Zaidi ma raa, Mtume Muhammad aliyaona pindi alipoona yale aliyaona kwa Zaid, akhadha biyadihi wa akhrajahu ila baiti alharam, akamshika mkono wake. Mtume akashika mkono wa Zaid akatoka naye mpaka katika Kaaba. Wa waqafa bihi bilhijr, akasimama naye katika Hijri Ismail, ala malai min Quraish, mbele za Makuraish. Waqala, akasema ya mashara Quraish, enyi Makuraish, ishhadu anna hadha ibni, shuhudieni kwamba huyu ni mwanangu, yarithuni wa arithuhu, atanirithi na mimi nitamrithi. Kabla bado hajapewa nini bado. Sawa sawa jamani, ehe, ilikuwa kuna huo mtoto wa kupanga, basi ukimfurahikia mtoto na unasema huyu ni mtoto wako. Fatabat nafsu abihi wa ammihi, ikatulizana nafsi ya baba yake na ami yake. Wa khalafahu inda Muhammad bin Abdillah, wakamwacha kwa Mtume Muhammad. Waada ila qaumihima, wakarudi kwa wajamaa zao. Mutmainni nafsi murtahi albali, wakiwa ni wenye kutulizana nafsi zao na kuburudika, akili zao zimepoa. Wa mundhu dhalika alyawmi asbaha Zaid bin Haritha, tokea siku hilo Akawa Zaid ibn Haritha yuda bi Zaid ibn Muhammad, akawa ndo anaitwa Zaid ibn Muhammad, sio Zaid ibn Haritha tena. Wa dhalla yuda kadhalika, aliendelea kuitwa hivyo hata buitha rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi, mpaka mtume alipopewa sasa nini? Mtume alipopewa risala, wa abtala alislamu tabanni, Uislamu ndio kaja kubatilisha utoto wa kupanga. Haithu nazala qawluhu jalla wa azza, pale ambapo Qur'ani iliposhuka katika surati Ahzab kwamba ud'uuhum liabaihim, waiteni watoto kwa majina ya baba zao. Nikateremka ile wama Muhammad ma kana Muhammadu aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Zikashuka hizo aya. Sisi mtume wetu ni baba yetu kwa imani, sio wana. Sasa sisi ni mtume ni baba yetu kii, wake zake si baba zetu. Sawa sawa, wake zake annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu umma. Ikiwa wale ni mama zetu, mtume atakuwa ni nani? Lakini baba yetu ki imani. Sawa sawa. Kwa hiyo aya hizi zilishuka kuja kuvunja ule ubaba wa kupanga. Tumeelewana jamani? Ndio ilikuwa hivyo. Fa asbaha yuda Zaid ibn Haritha. Kuanzia hapo akawa anaitwa sasa Zaid ibn Haritha, akarudi tena kwenye jina lake lile lile. Tuko pamoja? Lam yakun ya'lamu Zaid, Zaid alikuwa hajui. Hina ikhtara Muhammada, pale alipomchagua Muhammad ala ummihi wa abihi, akaacha kumchagua mama yake na baba yake. Ayya ummi ghanimahu, ni ngawira gani aliyoichukua, ni neema gani aliyoipata, hakujua. Ndio yale nakwambia, unapitia kwenye misukosuko, kumbe wewe unaenda kwenye neema. Walam yakun yadri anna sayyidahu alladhi atharahu ala ahlihi wa ashiratihi huwa sayyidul awwalina wal akhirin, hakujua kwamba yule bwana aliyomchagua akaacha jamaa zake na ndugu zake kwamba ndiyo bwana sayyidul awwalina wal akhirin, ndio bwana wa watangulizi wote waliotangulia na wa mwisho, wa rasulullahi ila khalqihi ajma'in, na ndio mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake wote. Bahati iliyoje! Wama khatara lahu bibali, wala haiwahi kupita kwenye akili yake fikra anna dawlata lissamai, kwamba dola kutoka mbinguni satakumu ala dhahri al-ard, kwamba itakuja kusimama katika mgongo wa ardhi. Fatamlau ma baina al-mashriq wal-maghribi birran wa adla, kutajazwa baina al-mashriq na maghribi wema na uadilifu. Wa annahu, na kwamba yeye huwa nafsahu sayakunu libna ula, kwamba yeye mwenyewe huyo Zaid ibn Harith ndo atakuwa tafali la mwanzo fi binai hadhihi dawlati al-uthma, katika kujenga dola hii kubwa, kwa sababu yeye katika wale wa mwanzo mwanzo, si ndio yuko ndani, tafali la mwanzo katika kujenga dola hii ya dunia Uislamu. Zaid ibn Harith, bahati iliyoje! Lakini wapi katoka? Kavamiwa huko, katekwa, kauzwa. Lam yakun shay'un min dhalika yaduru fi khalali Zaid, alikuwa lam yakun shay'un, kulikuwa hakuna chochote min dhalika, katika hayo, yaduru, yakizunguka, fi khalali, katika akili zaidi ya Zaid. Wa innama huwa fadlullahi utihi man yasha, bila shaka hiyo ilikuwa ni fadla ya Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Wallahu dhul fadl azim, na Mola ni mwingi na mkubwa wa fadla. Dhalika annahu lam yamdi ala hadithati takhyir, kwa kuwa jambo hilo alikupita muda mrefu katika tukio la uchaguzi. Hadhihi hu illa bid'u sinin, isipokuwa ni miaka kidogo. Hata ba'atha Allahu nabiyahu Muhammada bidini lhuda wal haq, akapewa akatumilizwa mtume kupewa risala kuongoza. Fakana Zaid bin Harithata awwala man amana bihi min arrijal, akawa ni wa mwanzo kuamini mtume katika wanamume. Katika riwaya utasoma awwal man amana min arrijal Abu Bakar, awwal man amana min arrijal, katika watu wa ndani Zaidi. Sasa wa min as-subyani Ali, sawa. Watu wa nje katika watu wazima Abu, zile za mwanzo mwanzo ziko nyingi, na hii watu inawachanganya. Wakisikia mtume ni mtume wa kwanza, wanasema sasa na kalamu itakuwa ni Mungu anasema awwal ma khalaqa Allahu al-qalam, ya kwanza kuumbwa ni kalamu. Anasema sisi tunasema cha kwanza kuumbwa ni nuru ya mtu. Kunakuwa kuna ikhtilafu za kiufahamu za kielimu hapa, lakini unakuta watu wanaingia kwenye migogoro za ikhtilafu, vitu ambavyo havina sababu na kuwagawa watu. Kwa kweli umoja wa Kiislamu ni bora zaidi kuliko hizi faraka tunazoenda nazo, kwa sababu hivyo tunapofarakana navyo sio vitu hasa vya usul katika dini. Yote hizo ni furuu za ijtihada za watu za ulama. Sasa vipi tunagawika gawika bila mpango? Kwa kweli haya ni mambo hayafai. Anasema wa hal fawqa hadhihi alawwaliyat awwaliyatu yatanafasu fiha almutanafisun, je, zaidi ya huu mwanzo mwanzo yupo mtu ambaye atashindana au kushindana katika hilo kumzidi Zaid ibn Harith kwa bahati aliyoipata? Hakuna. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisuna, hapa hamwezi kumshinda kwa sababu amepata bahati ndani kabisa kule, yani kaanza kuishi na mtume kabla ya risala. Huyu ndio Zaid ibn Harith. Anasema laqad asbaha Zaid bin Harithata amina, akawa Zaid bin Harith ni mwaminiwa, akiaminiwa lisirri rasulillah, siri zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qaida, na alikuwa ni kiongozi kamanda, liburufihi wa sarayahu, mtume anapotuma kile kikosi chake, liburufihi wa sarayahu ni maana moja, ni atfi sawa. Wa ahada khulafaihi, na mmoja katika wabakiza wake nyuma, ambao mtume akiondoka anamwacha, ala almadina, katika mji wa Madina. Idha ghadaraha an-nabiyu alayhi salatu wassalam, pindi mtume anapoacha mji wake wa Madina kwenda katika sehemu mbalimbali. Wakati mwingine anamwacha Zaid ibn Harith, wakati mwingine anamwacha yule kipofu Abdullah bin Umm Maktum, wakati mwingine anawacha hivyo. Mtume alikuwa akiwa kwa vile kina Sayyidina Ali. Wa kama ahabba Zaid an-nabiyya wa atharahu ala ummihi wa abihi, kama vile Zaid alivyompenda mtume na kumtanguliza kumliko mama yake na baba yake. Na ndio hivyo inavyotakiwa tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko nini? Baba zetu, kuliko mama zetu. Sijui watoto wetu majumbani wanafundishwa haya mambo kwamba natakiwa mtume apendeke sana kuliko chochote. Na hii ni maelekezo ya Mungu katika surati Tauba, qul in kana abaukum abnaukum wa mpaka mwisho. Ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadi fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi. Kwa tumpende Mungu na mtume sana. Anasema faqad ahabbahu rasulul karim salawatullahi alayhi, na mtume alimpenda Zaid, wa khalatahu bi ahlihi wa banihi, na akamchanganya katika hali zake na watoto wake, akawa mle mle ndani. Ukipiga hesabu mtume toka tumeanza kusoma tarehe, ina maana mtume alikuwa anakaa na vijana wengi sana nyumbani kwake. Ndio mnasema, si ndio hivyo? Na ndio mashehe wa zamani na baadhi wachache, lakini wamepungua, mashehe wanaokaa na watu nyumbani kusomesha. Hii ni sunna na ni utaratibu wa dini yetu, inataka hivyo, shehe ulee watu sawa sawa. Unajua hivi sasa mifumo imekuwa wengi wamebadilika. Unajua kuna mafunzo yale ambayo mbaki na elimu ile kuishi na shehe tu pale nyumbani, kuna vitu vingi utajifunza zaidi, kuna vitu vingi utavipata, lakini hiyo hali inaenda inafanyaje? Inapotea, inapotea, inapotea. Tuwalei tena watu, tumekuwa sio mashehe walezi. Mungu atujalie kutupa uwezo na nguvu na uchumi, na wakati mwingine labda unasababisha, lakini tumwombe Mungu atupe nguvu tupate pesa pia tulee watu. Anasema fakana yashtaqu ilayhi idha ghaba anhu, alikuwa akimtamani mapenzi Pindi anapokuwa yuko mbali naye, yani Zaidi akiwa yuko mbali, Mtume anakuwa na shauku, yuko wapi Zaidi? Yani Mtume alimpenda sana Zaidi. Wayafrahu biqudumihi idha ada ilayhi, na Mtume anafurahi kwa kuja kwake, yani Zaidi akirudi, kama alikuwa ameenda safari akirudi, Mtume anafurahi mno. Wayalqahu liqaa la yahdha bimithlihi ahadu siwahu, yani anakutana naye kwa mkutano ambao hajapatapo mfano wake yoyote kupata bahati kama hiyo. Yani Zaidi anaporudi, Mtume namna anapokutana na Zaidi kwa furaha, hajapatapo furaha hiyo kuipata mtu mwingine. Faha hiya dhi Aishatu ridwanullahi alaiha, mama Aisha huyo hapo tunamuona, tusawiru lana mashhada min mashahidi farhata rasulillah, anatupa picha ya sehemu ya kuonesha furaha ya Mtume anapokutana na Zaidi, anapotoka safari, Zaidi anarudi sasa kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biliqai Zaidi, kukutana na Zaidi. Fataqul, anasema qadima Zaid bin Haritha al-Madina. Zaid bin Haritha aliwahi kuja Madina, alikuwa ametoka, ametumwa na Mtume, amerudi. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, na Mtume akiwa nyumbani. Faqara al-baba, akabisha hodi. Faqama ilayhi rasul sallallahu alaihi wasallam uriyana laysa alayhi illa ma yasturu ma baina surratihi wa rukbatihi. Kwa ile furaha aliyokuwa nayo Mtume aliondoka, alienda kumpokea Zaid akiwa amejifunga nini? Shuka lile kufunika tu nini? Kitofu chake na nini? Na magoti tu. Alienda kumpokea hivyo. Asema wa madha ila albab, akaenda kwenye mlango, yajurru thawbahu, akiburuta nguo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'atanakahu wa qabbalahu, akawa anamkumbatia, anampiga makamama na akiwa anambusu. Masuala ya kubusiana yapo, sawa jamani? Jamani vipi? Ni katika sunna zake mwenyewe Mtume kafanya. Unashangaa eti mtoto anamsalimia mzazi wake. Ni vijana wa Kiislamu ambao mtapata CD nini picha hii au kupitia chaneli yetu ya Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Jamani, wazazi wetu tunapotaka kwenda kuwasalimia vijana, hakikisha umembusu bapa la uso wake mama mzazi wako, kike au wa kiume, au mkono wake. Tunajua tunasalimia vipi? Asalamu alaykum. Wallahi la. Jana tuna mambo. Pepo yako hiyo. Hao wazazi wako hao ndio pepo yako. Hebu tazama tujisha hatuna adabu na wazazi wetu. Yaani unamsalimia mzee wako, yaani uko juu juu tu. La ilaha illallah ya salam. Mtihani mkubwa vijana, hebu tujirekebishe. Unapokwenda kumsalimia mzazi wako, hebu muonesha khushu, wakhfid lahum janah dhulli min arrahma. Hebu onesha kwamba wewe ni mtoto na yeye ni mzee, ni baba yako, ni mama yako. Onesha heshima, nidhamu, mshike mkono wake ule, busu, msalimie mama, vipi hali yako, unajisikiaje? Kwa heshima. Ile ndio pepo ile. Wallahi tunafanya mchezo na wazazi wetu hawa, lakini kutengenezekewa dunia yetu na akhira yetu ni hawa wazee wetu hawa. Na ukitoka wazee wa nyumbani, kuna wazee mitaani. Wale wazee wale wa mitaani ni baba zako pia wale. Wale mama wale unaoona mitaani kule unaopitana, wale watu wazima wasalimie. Ndio Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikutana na bibi amebeba kuni. Mtume akauchukua ule mzigo akasema nikusaidie. Mtume huyo anamsaidia bibi mtu mzima nini? Mzigo wa nini? Wa kuni anaweka kichwani. Bibi wa watu wakachanganyikiwa kwa furaha. Anambia, mwanangu, mwanangu, wallahi kijana wewe una tabia nzuri sijapata kukuona katika Maka hii. Lakini nakuhusia mtoto wangu, tabia yako nzuri inayokuona nayo isijikaribiwa na bwana mmoja anaitwa Muhammad. Kuna kijana hapa sawa sawa, anaitwa Muhammad, katuletea matatizo makubwa. Katoka na dini za baba zake, hajui kama ndio nani. Ingekuwa ni mimi na wewe sasa ndio na mzigo unautupa chini.
Sasa lakini Mtume kabeba mpaka nyumbani. Bibi tayari nimesikia nasaha zako, na yule Muhammad ndio mimi, yule Muhammad ndio mimi. Akatoa shahada bibi wa watu. Tabia. Kwa hiyo kwa ufupi, tujitahidi wazee wetu tuwaoneshe heshima, ndio radhi za Mola, ridallahu fi ridha alwalidain. Tukipata radhi ya Mungu tutaipata tukipata radhi za wazazi wawili. Wallahi tunaishi nao vibaya kweli, hasa dunia sasa vijana tumekuwa tunakaa vibaya na wazee wetu, haipendezi, inasikitisha. Na mambo mengine yanaharibika, tunakwama maisha yetu. Unasema umerogwa huko, kumbe umeshajiroga mwenyewe. Kwa hiyo tujirekebisha hapo. Anasema akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka akiwa katika hali hiyo. Wa wallahi, Zaidi anasema ma raaitu rasulallahi uriyana qablahu wala ba'dahu, sijapata kumuona mtume akiwa katika hali hiyo baada, kabla ya hapo wala baada ya hapo tena. Anasema waqad shaa amru hubbi nabii li Zaid baina almuslimina wastafadha, ilienea jambo hilo la kuonesha mapenzi ya mtume kumpenda Zaidi baina ya Waislamu, wastafadha, na likaenea hilo likawa linazungumzwa kwenye midomo ya watu. Fadauhu bi Zaidi alhubbi, wakamwita kwamba ni Zaidi alhubbi, wa atlaqu alayhi laqaba hibbi rasulillah, kwamba ni kipenzi wa mtume. Walaqabu lahu Usama, na akapewa lakabu mwanaye huyu Zaidi alizaa mtoto anaitwa Usama, na mwanaye Usama akapewa lakabu min baadihi, baada yake, bihibbi rasulillah wa ibni hibbihi. Kwa hiyo namna gani watu walivyoishi vizuri wakapata bahati ya kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sanati thamina min alhijra, mwaka wa 8 hijiria, shaa Allah tabarakat hikmatuhu, alitaka Mwenyezi Mungu alitukuka kwa hikma zake, ayamtahina alhabiba bifiraqi habibihi, Mwenyezi Mungu alitaka kumpa mtihani Mtume Muhammad kutengana na mpenzi wake Zaid bin Harith, sababu Zaid bin Harith amefariki kabla ya Mtume. Dhalika anna rasula salawatullahi wasalamu alayhi ba'atha al-Haritha ibn Umair al-Asdiya bikitabi ila Malik al-Busra. Kuna bwana mmoja anaitwa Haritha ibn Umair alitumwa, alipewa barua na Mtume Muhammad kwenda Busra kwamba apeleke ujumbe wa kulingania watu katika Uislamu, yadhuruhu fihi ila al-Islam, barua ile ikiwa anawalingania waingie katika Uislamu. Falamma balagha al-Harith Mu'ta, huyu Harith alipofika katika mji wa Mu'ta bishirqi al-Urdun, upande wa mashariki huko Urdun, arada lahu ahadu umarai, alivamiwa na moja katika viongozi al-Ghasasina katika ni mji huo, Shurahbilu bin Amr, huyu bwana anaitwa Shurahbil bin Amr. Fa akhadhahu, akawa amemkamata yule bwana. Kamkamatwa nani? Haritha ibn Umayr. Alipokamatwa, washadda alayhi withaqahu, akafungwa pingu au kamba. Thumma qaddamahu, akamtanguliza mbele. Fadaraba unuqahu, akamkata kichwa. Na ilikuwa ni kosa kubwa wajumbe, kama tulivyosema, wajumbe walipokuwa wakitumwa marufuku kuuliwa. Sasa huyu bwana akafanya huo ujambazi, akamuua mjumbe aliyotumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mjumbe auawi. Fashtadda dhalika ala nabii sallallahu alaihi wasallam alayhi, jambo hilo lilikuwa gumu sana kwa Mtume, yani alikasirika. Idh lam yuqtal lahu rasulu ghayruhu, kwa vile haikupata kuuliwa mjumbe isipokuwa huyo, afanya jambo baya. Fajahaza jeisha min 3000 muqatilin lighazwi Mu'ta, Mtume akaandaa jeshi la watu 3000 kwenda kupambana na hawa watu wa mji huo. Wawalla ala jeshi habibahu Zaid bin Harith, kiongozi ni nani wa kuongoza watu 3000? Zaid ibn Harith. Waqala, akasema Mtume, tazameni Mtume akasema in usiba Zaid, akiuliwa Zaid, fatakunu alqiyadatu li Jaafar ibn Abi Talib, Uongozi uende wa kijeshi kwa Jafar ibn Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Fa in usiba Jafar, Jafar akiuliwa Jafar, kanat ila Abdullah ibn Rawaha, bendera iende kwa Abdullah ibn Rawaha, tumemsoma jana kama mnakumbuka. Fa in usiba Abdullah ibn Rawaha, akiuliwa Abdullah ibn Rawaha, falyahtari muslimuna li anfusihim rajula minhum, wachague wenyewe Waislamu mtu kiongozi miongoni mwao watakuwa nani? Mtume akapanga safu, lakini sasa wakiuliwa hao nini maana yake? Mtume alikuwa ameshajua kwamba wanaenda fanya ndio Mtume akatoa ishara hii, anasema madha aljeishu, jeshi likaondoka, hata wasala ila Maani, likafika katika mji wa Maani bisharqi al-Urdun. Fahabba Hirqalu maliku Rum, akasimama huyu Hirqal mfalme wa Roma, ala rasi mi'ati alf muqatil lidifai anil ghasasina, aliandaa watu 100,000 kwa ajili ya kwenda kuzuia mashambulizi kumtetea huyu katika mji wa Al-Ghasasi. Watu 100,000, kumbukeni. Afu watu wameenda kupambana ni watu 3,000. Kuna vitu hapa tuvizingatie. Wadhamma ilayhi mi'atu alfi min mushriki al-arab, wakaongezeka watu 100,000 wengine katika washirikina katika Waarabu. Wanazala hadha jeishu jarrar, likateremka jeshi hili kubwa, jarrar kubwa, yani jarrar kwa maana kwamba likitembea kama vile linajiburuta, yani kwa ule wingi. Ghaira baidi min mawaqi almuslimin, likafika linakaa maeneo ambayo sio ya mbali na Waislamu. Waislamu wakatizama jeshi la watu 200,000, watu 3,000, watu 3,000 kwa watu 200,000. Bata almuslimuna fi Maani, wakalala pale Waislamu katika mji wa Maani lailatain, masiku mawili, yatashawaruna fi ma yasnaun, wanashauriana wafanye nini. Jeshi la watu 200,000 kwa watu 3,000. Faqala qailu, mmoja akasema, naktubu ila rasulillah wa nukhbiruhu biadadi aduwina wa nantadhiru amrahu, tumtumie ujumbe Mtume Muhammad sallam, tumwelezee idadi ya maadui zetu, tusubirie amri yake Mtume atasema nini. Waqala akhar, wengine wakasema, wallahi ya qaum, sikilizeni enyi watu, innama la nuqatilu biadadi, sisi hatupigani kwa nini? Kwa idadi, wala kubwa, wala nguvu, wala kathra, wala wingi, wa innama nuqatilu bihadha din, sisi tunapambana kwa sababu ya hii dini. Sisi hatuangalii nini? Na siku zote tukitaka kufanikiwa hatutaki tuangalie nini? Wingi, idadi, nguvu. Hebu tufanye kwa sababu ya dini. Sio na sisi tulivyo. Nilikuwa natizama siku moja hisabu ya pesa zilizokusanywa na kata tu, hii ni kata moja tu ya Masjid Mufti Issa Shaaban, sijui milioni 300 na ngapi huko. Hebu tazameni, ingekuwa ni mkoa mzima, kata tu. Sasa ni wengi wale, si wachache wale, lakini mamilioni ya pesa. Kumbe tukifanya kwa sababu ya dini tunaweza, lakini tukasubiria idadi ya watu, tumefanyaje? Tumefeli. Kam min fi'ati qalila. Wanasema watu wa sheria, wilayatul khassa aqwa min wilayatul amma, yani watu wachache wanaweza kufanya mambo makubwa kuliko watu wengi. Yani usimamizi wa watu wachache siku zote, ukiwa watu wawili, watatu, wanne, mnaweza kufanya vitu vikubwa mpaka watu wakashangaa. Na lakini ishakuwa sasa usimamizi wa watu wengi, siku mnatoa mnategeana tu. Fanye sisi tulifanya bana. Mambo yana kwa kifupi, hebu tufanye dini, tufanye hii dini kama dini, tusiangalie idadi wala wingi. Humu msikitini tunaweza kusema jamani, huu msikiti wetu masjidi nini? Masjidi Maburuki, sio? Kwa kweli imeshakuwa Ijumaa watu wanasalia nje, hautoshi, tunabomoa tunajenga ghorofa. Inawezekana? Inawezekana? Jamani, inawezekana, inawezekana? Si inawezekana? Mpaka tutafute wafadhili. Unamtafuta fadhili Na mfadhili ni wewe mwenyewe. Unaweza kupata mfadhili mwenyewe kwanza. Hebu anzeni, mtaona mkishaanza Mungu anamaliza. Nyie mkishaanza Mungu anafanyaje? Anamaliza. Anachotaka ni nia zenu, kweli mpo tayari katika jambo lake kwa ajili ya dini. Tuko pamoja? Kwa maeneo haya huu msikiti ulikuwa tukiwa wa ghorofa, kwa sababu uko katikati. Sasa kuna huu ule msikiti wetu wa Masjid Mufti Simba, ile misikiti yote kwa mazingira tulionayo yote inatakiwa ile misikiti ya kisasa ya ghorofa, sio hivi tulivyo. Ni maamuzi tu, na inawezekana na mambo yakafanyika. Na tunasubiria tuwe wengi, tukishakuwa wengi ndio tunaweza kutengeneza. Nani kakwambia wengi ndio wanatengeneza kitu? Hakuna. Ni sisi wenyewe kujitoa. Hawa hapa wanasema ya qaumu innana la nuqatilu bi'adadi wala quwwa wala kathra, sisi hatupigani hapa kwa idadi na nguvu na wingi na nguvu, hakuna. Wa innama nuqatilu bihadha din, sisi tunapambana kwa sababu ya dini. Kisha tanguliza tu hilo, kila kitu kinakwenda. Fantaliqu ila ma kharajtum lahu, tutokeni twendeni katika ile tulichotokea. Waqad dhamina Allahu lakum alfawza bi ihda husnayn, Mola amekulaza, ametupa dhamana sisi mambo katika mambo mawili haya yote ni mazuri kwetu sisi. Kufuzu sisi moja katika mambo mawili lazima tutafaulu, imma dhafru, imma tupate ushindi, wa imma shahada, imma tu shahada, tukafe shahidi. Naam, watu walikuwa hivyo. Huu Uislamu unaona umetufikia huku Usukumani kwa sababu watu walikuwa na maamuzi haya. Wewe una maamuzi gani? Tunasema na tunarudia kusema tena na tena, huna maamuzi nyumbani kwako wewe. Watu kutwa nzima wanatazama TV na vinavyotizama hapo nafikiri ingekuwa ni Qur'ani, mawaidha na nasaha mbalimbali, ni michezo mbalimbali inayoendelea pale na vipindi vya sala vinapita. Utasubutu kumwambia huyo mke wako na wakati yeye ndio mwanaume ndani? Yaani wewe mwanamke ndio mwanaume ndani. Yaani hapo ni kauli. Subutu uone kama futari hizi siku mbili za kumalizia Ramadhani utaenda kupiga, utaenda kula kwa jirani. Hatuna uthubutu, hatuna uthubutu kwenye majumba yetu. Tutaweza kuthubutu katika mambo mengine. Tumuombe Mungu atupe moyo wa kujua ikiwa ni dini, simamia kama dini. Kubali kulaumiwa, kubali uchukiwe, lakini kama ni dini, fanya kama dini. Basi Mola atakuwa pamoja na wewe. Fanya hivyo. Watoto wetu wanapita na masuruali, watoto wa kike pale nyumbani. Kiki kiki kiki, Hussein. Utasema nini wewe? Na wakati jana toka kuletea kikoi wewe unasalia tarawih. Jana kakuletea kikoi unasalia tarawih. Na hajaolewa, hana kazi. Na wala ujimuulize hichi kikoi kimetoka wapi? Anna laki hadha, umetoa wapi? Mola tustiri. Tunaishi maisha ya ajabu ajabu sana. Anasema tukimalizia kisa chetu, thumma iltaqa aljamaani ala ardhi Mu'ta, yakakutana majeshi mawili, watu 3,000 kwa watu 200,000. Faqatala almuslimuna qitala athala Ruma, Waislamu walipambana kiasi ya kwamba yale mapambano wa Roma wenyewe sio wako 200,000 walibakia wanaduaza. Hivi hao watu 3,000 ni watu 3,000 kweli au wanatuzidi idadi hao? Sawa. Wa malaa qulubahum haibatan bihadhihi alaf thalath, yani ile heiba na tisho waliokuwa nalo Waislamu watu hao 3,000 liliwasumbua sana. Asema allati saddat lijaishihim albaligh 200,000, ambao lilienda kupambana na kulizuia lile jeshi la watu 200,000. Anasema katika vita hii, wajalada Zaidu ibn Harithata, alipambana Zaid ibn Haritha an rayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kube kulingana, yani kupambana ile bendera, kwa sababu bendera ikidondoka Mmeshindwa. Na bendera imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sasa haitakiwi maana wa kalimatullahi hiya ulia, neno la Mola litakiwa liwe bendera, ushike hivi. Hizi bendera jamani, usiku tungeweka darasa la bendera tu, sifikia kina mzee Darwesh hapa ana bendera kwamba ni hivi hivi. Bendera ni hatari, jambo kubwa hilo. Bendera itakiwa kushuka chini. Anasema Zaid ibn Haritha alipambana jilada lam ya'rifu lahu tarikhu butulati mathila, yani mapambano ambayo aliyafanya lam ya'rifu lahu tarikhu, tarikhi haijapatapo kuandika butulati mathila, ushujaa wa mfano kama huo alionyesha nani? Zaid ibn al-Haritha. Hatta kharraqat jasadahu bimi'atu rimahi, ikafikia alitobolewa mwili wake na mamia ya mikuki. Fakharra sari'a yasbahu fi dimaihi, akaanguka amefariki akiogelea katika damu zake. Zaid ibn Haritha anapigania kalima la ilaha illa, bendera haijashuka chini. Fatanawala minhu raya Jaafar ibn Abi Talib, vile vile aliposema Mtume kwamba akiuliwa nani, tazameni wa kwanza kufa ni nani hapo? Zaid ibn Haritha. Vile vile aliposema Mtume akashika bendera nani? Jaafar. Watafika yafudu anha akrama dhauli, akaanza kupambana kutetea bendera hiyo iliyoandikwa la ilaha illa Allah, matetezi makubwa. Hata lahika bisahibi, naye akakutana mwenza naye akapigwa akaanguka chini kafa. Fatanawala minhu raya Abdullah ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha vile vile alivyosema Mtume akashika naye bendera. Fanadala anha, akaanza kupambana kwa kutetea bendera la ilaha illa Allah, absala nidhali, mapambano ya kishujaa makubwa kabisa. Hata ntaha ila mantaha ilayhi sahibahu, naye akaishilizia kule alikoishilizia sahiba zake. Vile vile Mtume alivyopanga ndio alivyokufa. Amejuaje Mtume? Au Mtume ajue ghaibu? Naam, Mtume hajui ghaibu, lakini kwa kuwezeshwa na Mungu anafanyaje? Kwa kuwezeshwa na Mungu anafanyaje? Fa amara nnasu alaihim Khalid ibn Walid, watu wakamfanya kiongozi nani? Khalid ibn Walid alikuwepo katika kikosi hicho. Wakana haditha Islami, na ndio alikuwa mpya mpya tu, yani hana muda, yani katika Uislamu ndio kasilimu kama na siku tatu mbili akutana kisanga hichi, kwa hiyo bado mgeni. Fanhaza bijaish, tunasema fanhaza jeshi, kwamba alilinusuru jeshi kwa kulipitisha njia za yani kulikwepesha lile jeshi la Kiislamu, tunasema kama kupenyeza vile, alitumia mbinu za kivita. Tusome afu tutoe maelezo. Wa anqadhahu min alfanai almuhattami, akaliokoa jeshi lile la Kiislamu kutoka katika uwanja wa kumaliza kabisa, kwa maana kwamba Zaid ibn Harith nani Khalid bin Walid, baada ya jamaa kufariki viongozi, alichokifanya wameshauliwa kama masahaba 300 hivi, wamebaki masahaba 2000 na kidogo. Wakati wa mapumziko Sayyidina Khalid bin Walid alichokifanya, alianza kuligawa jeshi kulia kushoto, akabadilisha mwenyewe akakaa mbele. Wale kule wa Roma, wale wa Roma wakaanza wakaona kwamba jeshi limebadilika, wakadhania kwamba ni watu wapya, yani jeshi limeongezeka. Wakasema hawa watu 3000 jeshi wametutoa namna hii, kama umeongezeka si tumekufa. Lile jeshi la Waroma likarudi kwanza nyuma kujipanga. Sasa wakati linarudi nyuma, na Sayyidina Khalid bin Walid naye akafanyeje? Akapata fursa faje ya kuondoka na jeshi kulirudisha katika mji wa Madina. Kwa kweli ilikuwa ni hali ngumu. Anasema balaghati rasula amba, ilimfikia mtume taarifa Mu'ta ya kutoka kwa Mu'ta wa masra'u qadatihi thalatha, na vifo vya majeshi wa makamanda wake wa jeshi watatu. Fahazina alaihim, kwa kweli aliwahuzunikia husnan, huzni ambayo lam yahzan mithlahu qattu, hajapatapo kuhuzunika mfano wake. Wa madha ila ahlihim, Akaenda kwenye familia zao, yuazihim bihim, kuwapa taazia, kuwapa maneno ya pole. Falamma balagha baita Zaid bin Haritha, alipofika katika nyumba ya Zaid bin Haritha Mtume sasa, ladhat bihi ibnatuhu saghira, Zaid alikuwa na kibinti kidogo kikamkimbilia Mtume, wa hiya mujhishatun bilbukai, kikiwa kinalia sana kwa sauti kubwa. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yeye akalia, hata intahaba, mpaka naye sauti akawa anafanyaje kwa nguvu, yani Mtume akatoa naye sauti. Faqala lahu Sa'd bin Ubada, Sa'd bin Ubada akamwambia Mtume, ma hadha ya Rasulullah, nawe unalia vipi? Nini tena unalia hivi na wewe? Mtume akasema, hadha bukaul habibi ala habibihi, hichi ni kilio cha mpenzi anamlilia mpenzi wake, niacheni nilie. Na wewe akatazwa kulia kumlilia mpenzi wako, lakini usiomboleze. Sawa sawa, tatizo ni yale maombo. Huyu ndio tulikuwa tunamtegemea huyu, bila huyu sasa tumekwisha jamani. Wewe acha hiyo, lia kawaida tu, machozi yatoke, huzunike, kwa sababu ni jambo ambalo na kila mtu. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri na baraka kwa baraka kikao chetu hichi. Ndugu zangu, ni kesho ni siku ya Jumatatu, nadhani tutakuwa tuna sahaba wetu wa mwisho kwa darasani hapa, lakini ni Jumanne, Ijumaa tutakuwa tuna dua maalumu hapa ya kuwarehemu ndugu zetu, kila mmoja aje na maiti yake 10, na tutakuwa tuna dua pia sisi wenyewe kujiombea kwa kumaliza Ramadhani kwa salama. Inawezekana kabisa ni Jumatano tukawa tunasali inshallah. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie billadhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabal faqr warzuqna an-nadhra ila wajhika al-karim ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.
Alhamdulillah, mshikamano. Shukran sana. Wema Sheikh. Alhamdulillah.